Kama kunyamba kwa punda. Walikuwa hawana mpango ya kutekeleza hiyo ahadi yao. Sasa baada ya kuingia pale, wamepandisha ushuru, ushuru kila siku, ushuru kila siku. Sasa wanasema hata kama wewe ni mfugaji huko na ng'ombe, kila mwaka utatoa ushuru kwa ng'ombe yako na mbuzi yako, wataingia hata kwa kuku utoe ushuru. Wamesema ati wewe kama wewe ni mkulima, ili mazao yako ya kutoka kwa shamba utalipa ushuru 5% ya hiyo gharama pesa ambayo unalipwa. Ushuru hapa, ushuru hapa, kila mahali. Tumesema huyu Zakayo atoka, ashuke. Ashuke sishuke? Ashuke sishuke? Wangapi nasema Zakayo ashuke? Nione mkono hapa. Zakayo shuka, usiposhuka tutakata miti. Tukate miti, tukate miti, tukate miti. Sasa sisi tulisema ati tunataka hii mambo ya ushuru ipunguzwe, gharama ya maisha irudi chini. Ushuru walipoweka kwenye petroli kutoka 8% ikaenda 16%, na kila kitu yote ikapanda bei. Sasa bei ya chakula iko juu, ama sivyo? Sivyo? Mafuta je? Mafuta je? Walienda wakaweka sahihi kidogo, inaitwa G2G. G2G hiyo ndio imepandisha gharama hata zaidi. Kabla hawajaleta hizi G2G ilikuwa dola 1 inachukua inaleta shilingi 140 inachukua dola 1. Sasa imefika shilingi 165 na bado inazidi kushuka chini kwa sababu ya hii mpango ambayo walileta ya kuleta mafuta kutoka ng'ambo wao G2G. Mbeleni ilikuwa inaitwa OTS ambayo kila mtu alikuwa anakwenda pale wanapiga mnada alafu analeta mafuta na bei ya mafuta ilikuwa iko chini. Sasa gharama ya mafuta imeenda juu na gharama ya maisha kila mahali yote imepanda, sio? Kwa upande mwingine vile vile karo ya shule imepanda, zimepanda. Sasa wanasema wanataka karo ya shule lipe kwa inaitwa e-citizen. E-citizen. Hiyo ni njia moja ya kuiba pesa ya wananchi. Mnakataa? Mnakataa? Hawa jamaa watu wanaitwa Kenya Kwisha wameshindwa kuendesha mpango ya katika taifa letu. Sisi kama wanaazimio tumeungana pamoja. Nasema Azimio itaunganisha Wakenya pamoja, na kila chama inajitayarisha. Sasa tumeanza shughuli ya kusajili watu ndani ya chama chetu cha ODM. Sawa? Nataka vijana waingie ndani ya ODM. Mko tayari vijana? Vijana mko tayari? Mko tayari? Mwenyekiti ndiye huyu hapa. Nataka vijana waingie ndani ya chama. Akina mama, akina mama, mama mko tayari? Mko tayari? Vijana ni nguzo ya chama. Wamama ni maua ya chama. Maua ya chama sio? Wamama ni wanarembesha sura ya chama. Ndio wao ni wanavuta nyuki. Nyuki ingie. Na nyuki ingie kwenye maua ndio sisi tunapata asali, sio? Alafu vijana ni nguvu ya chama. Tunataka mwezi huu wa Februari, mwezi wa Machi, watu waingie ndani ya chama. Ikifika Aprili tutafanya uchaguzi kuanzia mashinani kwenye polling station, mtachaguana pale. Kutoka pale mnaenda kwenye ward, mnachaguana. Kutoka pale naenda kwenye branch, constituency, alafu county, alafu Nairobi. Nataka vijana iwe na nguvu, kina mama wawe na nguvu ndani ya chama chetu cha ODM. Mko tayari? Mko tayari? Mko tayari? Nione mkono hapa. Sasa mwisho ni kumwambia Zakayo ya kwamba afanye nini?
Nini? Tulikuwa kwa barabara, na mimi nataka kutoa shukrani kwenu kujitokeza kwa barabara, sio? Alafu jamaa wakasema turegeshe kamba tuzungumuze, sio? Tumezungumza na wao, tuliweka timu pale ikiongozwa na Kalonzo Musyoka, wameongea mpaka wakatoa ripoti. Leo hii ambayo ni Jumanne tarehe 13, hiyo ripoti inafikishwa katika bunge. Bunge inafunguliwa leo na ile ripoti imewekwa katika meza huko. Nataka hiyo ripoti ipitishwe wiki hii. Baadaye tuanze harakati ya kuteua tume ya uchaguzi ili Chebukati alale kabisa. Si alale kabisa. Si alale kabisa. Tutachagua hiyo ripoti nasema mpaka tukubaliane, mimi na Ruto tukubaliane nani atakuwa mwenyekiti na kina nani watakuwa wanachama wa chama cha IEBC, ili tuwachane na sarakasi ya bwana Chebukati. Chebukati, sawa sawa. Pili, hiyo ripoti inasema ya kwamba kama wewe ulichaguliwa kwa chama cha ODM, wewe ni MCA, wewe ni MP, wewe ni women rep, wewe ni senator, wewe ni gavana, uko na kandarasi ya miaka 5, baki ndani ya chama chako. Lakini kama wewe umeshikwa na umalaya, malaya ya siasa, unataka kuleta ile mambo ya uasherati, kwa ng'ambo ile nyingine, turudi kwa debe na wewe. Si turudi na wewe kwa debe? Sawa sawa? Mnakubaliana na hiyo? Wangapi wanakubali nione mkono? Sasa hello, vile hiyo ripoti inasema ati wewe wachana na vyama vingine. Kama wewe ni Kenya Kwanza, wewe ni Kenya Kwanza. Huyo ni ndugu Hassan Joho na kuja huyo.
Wapi nduru ya Hassan Ali Joho?
Le général Dangote, le grand Mopao, Mama Dangote.
Hello? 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 Mnakaribisha Joho? Mnamkaribisha Joho? Naona mkono wale ambao wanakaribisha Joho, nione mkono hapa. Kongowea hoye! Kongowea hoye! Vijana hoye! Wamama hai! Nilikuwa nasema ati hiyo ripoti imesema, tafadhali wacha ngoma. Hiyo ripoti imesema ati wale hao watu wa Kenya Kwanza wachane na vyama vya Azimio, waachane na Jubilee, waachane na Wiper na ODM na Kenya na DAP hata na PA. Hao wote vyama ambavyo vilikuwa ndani ya muungano ya Azimio wabaki ndani ya muungano ya Azimio mpaka uchaguzi wa 2027. Tuelewana vizuri? Tuelewana vizuri? Sasa sisi tunataka kuona kama Azimio imeungana pamoja. Tuko hapa mnaona gavana mstaafu Ali Hassan Joho na gavana wa sasa Abdulswamad Sharif Nassir anafanya kazi mzuri, sawa sawa. Sinafanya kazi mzuri, sawa sawa. Alafu tuko hapa mjumbe wa Jomvu, mna mjumbe wa Jomvu huyu mwaminifu kamili kabisa, huyu kijana wangu huyu hapo Mvita, ndugu mwenyekiti hapa Mombasa, Wajumbe wote walichaguliwa hapa Mombasa, wajumbe watano, hakuna hata mmoja yao ambaye amejaribu kuingia pande ile nyingine. Wote wamebaki waaminifu mpaka wa leo. Tumesema wale ambao wameingia na mambo ya uasherati, mambo ya umalaya, warudi nyumbani, warudi kwa debe tena. Mnakubali namna hiyo? Wangapi wanakubali? Nione mkono tena hapa. Nikisema ODM nasema tuko tayari. ODM, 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 ODM. Wenye mapaseni nyinyi, Gavana Ali Hassan Joho wasalimu.
Haya, haya, Kongowea oye! Kongowea mambo, muko ngangari, muko ngangari kinoma. Mi nataka kumwambia baba, hawa watu ambayo unaona hapa, hawa ndio walinifanya kwa mara ya kwanza nikiwa mbunge wa Kisauni. Hawa wakanifanya nikawa gavana wa kwanza wa Mombasa. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Kwa kutumikia chama gani? O. Na sisi wana Mombasa ni chama gani? Na hawa hawa ndio watakaye kunifanya kuwa rais wa taifa la Kenya siku ikifika. Si namna hiyo? Si mambo ni kujipanga? Si mambo ni nini? Nani amewambia mtoto ya Mombasa hawezi kuwa rais? Iko mtu amesema namna hiyo? Iko. Ile kitu mbaya nawaomba tu tukae imara katika chama cha OD. Tumekubaliana? Hebu tuoneshane kwa mkono namna hii, namna hii, namna hii, namna hiyo. Mimi nataka niseme kwa heshima kubwa, siwezi ongea sana kwa sababu baba ameshaongea. Lakini kule tunakoenda tutalipua. Na kama ni